Alituambia ya kwamba mwaka huu ati kazi 400,000 zilipatikana. Mimi nataka niulize watu wa Tigania, wakati tulimuuliza Bwana Kibaki atueleze ni kazi wa Igembe, niwaulize watu wa Igembe, wakati tulimuuliza Bwana Kibaki hizi kazi 400,000 ni gani, akasema ati kuna wamama wanauza mboga sokoni na kuna vijana wanafanya kazi bodaboda, ati hiyo ni kazi imepatikana. Mimi nataka niwaulize, na tunamwambia Bwana Kibaki, kazi ya wamama kuuza mboga ama vijana kwenda na bodaboda, hiyo wanaweza kujifanyia wenyewe. Tunataka serikali itoe nafasi ya kutosha kwa kina mama kufanya biashara, sio biashara ya kuuza mboga.
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje? Ama ni aje? Wadosi wengine hapo wanajaribu kusema ati oh, huyu deputy president anachochea watu wa huko chini. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, mimi nikisema kabla nyinyi hamujatengeneza vyeo, wacha kwanza tutafutie vijana kazi, hiyo ni kuchochea watu? Kwani Kenya hii ilikuwa yao peke yao? Mimi nikisema kabla hamujaanza kusema mnagawana mamlaka, wacha tutafutie mama mboga, wacha tutafutie mtu ya mkokoteni, wacha tutafutie mtu ya bodaboda. Hali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali.
What is your financial net worth?
At about 4 billion shillings.
4 billion.
Just about 700 million.
51 million, let's say over 200 million.
392 million shillings.
544 million Kenya shillings.
950,000.
950 Kenya shillings.
50 million
100 million.
Is 482 million 200.
Here is 750 million shillings.
550 million Kenya shillings.
156 million Kenya shillings.
Approximately 80 million.
8 or 80?
80.
8, 80.
80, 80, Mr. Chairman.
About 101 million, composed of a townhouse that I own in Syokimau.
Around 1.2 billion.
1.2 billion.
Yes.
645 million, Chairman.
645 million net worth.
590 million, Honorable Chairman.
Walikuwa wanafikiria ni mchezo wakati niliwaeleza.
Nitapinga na nitapinga vikali, na sio kupinga Wamboka sasa pinga sana kwa halasi. Nitapinga na nipinge na nipinge, na tunatafuta mbinu. Hata sisi sasa tunaongea jinsi ya kuangusha mswada ya Mheshimiwa William Ruto. Na Mheshimiwa Ruto kwa ground vitu ni different. Watu walikusupport sana wakisema wamepata yule mtu ambaye atawasaidia, lakini sasa wewe umegeuka, hauko sasa na watu. Saa hii kila mahali unaenda unatembea na mwenda wazimu mwingine, kazi yake akisimama anasema shares, anasema shares, anasema shares, na sisi wote tunalipa ushuru. Sasa unataka tulipe ushuru, alafu Gachagua anaamuka anatuambia shares, shares, shares. Shame on you, Rigathi Gachagua. Sisi tumechoka na wewe. Yeah. Ikifika kwa ushuru, finance bill, unataka kila Mkenya alipe.
Alafu huyu jamaa anaanza kutembea anasema shares. Na sasa mmekuwa hamna manners. Kila mtu anachaguliwa Kenya sasa ni Mkalenjin, kabila moja. Mimi sio mkabila kabisa, lakini nataka rais aheshimu Kenya iko na makabila 45. Kila saa hii ukianza Port Authority, Kalenjin. Ukikuja Kenya Pipeline, Kalenjin. Ukikuja Kenya Power, Kalenjin. Ukikuja Geothermal, Kalenjin. NSSF, Kalenjin. Hata viwanda zote sasa zoe hapa wameleta Kalenjin. Ukienda Kenya Seed, Kalenjin. Masinde Muliro, Kalenjin. Mheshimiwa Rais, heshimu na ujiheshimu. Ujue Kenya ni taifa ya makabila 43, tunataka usawa. Ukiweka Mkalenjin, weka Kikuyu. Ukiweka Mkikuyu, weka Mkamba, weka Mturkana, weka Mjaluo. Tusonge mbele kama Kenya moja ambayo ilipata madaraka miaka 60 iliyopita.
Mimi najua nimekuwa chairman wa budget Kenya hii, and we know and we saw last week Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and Ukur Yatani conspiring to continue raising the cost of living. We want to tell them today from Banana that finance bill that you have brought to the assembly that is raising the price of unga, that is raising the price of bread, that is raising the price of boda boda, hiyo hatutapitisha kwa bunge. Nĩguo andũ aitũ, hatutakuwakubalia muongeze gharama ya maisha kwa Wakenya mpate pesa ya kusukuma hiyo project yenu ya kitendawili. We shall stand firm in the National Assembly to ensure that we bring down the cost of living for the ordinary Kenyans. Hatutawakubalia muendelee kuongezea wananchi bei ya unga, muongeze bei ya mkate, hata bei ya bodaboda mnataka kuongezea. Ati wanasema mtu wa bodaboda alipe insurance comprehensive kama ya hii V8 ya deputy president. Mtu wa bodaboda ataweza kuafford? We have told them in Kenya Kwanza, we have a solid plan on how we will make sure that every Kenyan citizen has a personal accident cover under NHIF. Kwa hivyo muache kusumbua watu wa bodaboda kuwaambia walipe comprehensive insurance, ati walipia abiria. Serikali ya William Ruto italipia kila abiria wa matatu, wa basi, wa bodaboda, wa
I want to tell this government we are giving them an ultimatum. Within one day, leo hii ikiisha, lazima waite mkutano wa dharura na waondoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta. Watu wetu ya bodaboda wanaumia, watu wetu wa matatu wanaumia, wameumizwa na corona, wako na maloans kwa bank, and it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products.